Wakati utakapofika, mtakapokuwa mmebarikiwa, hii ni ile tunayosema, tunajifunza kwamba ni damu ya Yesu, sawa eh? Na inatengenezwa kwa zabibu, inatengenezwa kwa zabibu, sawa eh? Ni zabibu inachujwa, alafu inatengeneza mvinyo kwa ajili ya chakula cha Bwana, sawa eh? Kwa kifupi tunasemaga nini? CCB, sawa eh? Kwa kifupi tunaita nini? CCB. Ni damu ya kweli ya Yesu tunavyoinywa kwa imani, sawa eh? Maanake Yesu alituagiza tuinywe katika hii, sawa eh? Ziko paketi mbalimbali, kuna sehemu zingine kuna mitaa midogo ina watu wachache wenyewe wananunua hii lita 1, sawa eh? Kwa wamepaki hivi kwa ajili ya makanisa yale ya huko ambayo yana watu wachache, alafu wanafanya. Na hapa tunaona kanisa letu limeweka kwenye duka lake. Hii ni nini? Mishumaa. Mnakumbuka katika vile vyombo vya neema eh? Mishumaa ipo katika vyombo vya neema, si ndio eh? Ehe. Na kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini mishumaa? Hii ni mwaka wa pili sasa eh? Hii inawasilisha nini? Mishumaa tike. Kwa nini inawashwa madhabahuni? Okay, hii ni ishara ya nuru, sawa eh? Mshumaa unawaka ile moto unatoa nuru, sawa sawa eh? Mjitahidi msome yale masomo ya nyuma. Mnaona mlivyokwama hapa? Imagine ndio swali lipo kwenye mtihani, kwa sababu ipo katika mafundisho yenu, sawa eh? Kuna habari ya mishumaa na nini haya, na ile sakramenti, ile damu ya Yesu inabebwa kwenye hii tray, ziko pale kanisani tray kadhaa, vikombe vidogo vidogo vinapangwa hapa ndani, alafu vile vikombe ndio mchungaji anabeba hivi, anakwambia twaa unywe. Hii ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika na nini, anasema yale maneno. Mimi sio mchungaji, sikumbuki vizuri, lakini unajua hii ndio anatumia. Hali kadhalika katika duka letu kuna mikate ambayo sijui hapa imetunzwa wapi. Kuna mikate ambayo yenyewe inasimama kwa niaba ya mwili wa Kristo, sawa eh? Tunakula na kunywa kwa ukumbusho wa Yesu Kristo. Ehe, iko mikate hapa, hii inauzwa. Huu ndio ule mkate mkubwa ule ambao mchungaji anaonyesha hivi, mkate ule wa onyesho, anakamata mkubwa huu hapa, sawa eh? Alafu kuna mikate midogo midogo ambayo watu wanaishiriki. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka huu kama ukifanikiwa kupata kipaimara, mwishoni mwa mwaka huu kama ukifaulu ile mitihani, mwishoni mwa mwaka huu kama ukisoma kwa bidii ukaujua Ukristo, mwishoni mwa mwaka huu kama ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile siku ya kipaimara, confirmation day, sawa, basi utashirikishwa mwili na damu ya Yesu, sawa eh? Na siku hiyo mishumaa itakuwa imewashwa, na bila shaka mchungaji atakayekuwa anafanya kazi hiyo atavaa vitu vifuatavyo. Pale kuna nimesogezea hiyo kola hapo eh, atavaa hii kola hii, anaivaga hapa shingoni hivi, sawa eh? Atakuwa amevaa kola ndani ya shati lake, shati la kichungaji ambalo ni linaweza likawa jeusi, anaweza akawa amevaa shati jeusi, atakuwa amevaa hii, sawa. Linaweza likawa shati la bluu bahari, hili hapa, hili atakuwa amevaa hii, sawa, ndani huko. Haya ni mashati ya kichungaji haya au linaweza likawa shati la rangi hii hapa, kuna rangi nyingine shati hapa la kichungaji lakini pia linaweza likawa shati hili hapa. Sasa kwa nini nimehangaika na hizi rangi za mashati? Nimehangaika nazo kwa sababu kuna rangi za mashati ambazo sio wachungaji wote wanavaa. Sawa eh? Shati hili hapa ni la zambarau, sema zambarau. Ehe. Kwanza inatafsiriwa kama kala ya kifalme. Sawa eh? Mtaona siku za Advent tunatandika madhabahuni rangi ya zambarau, sawa eh? Au urujuani eh? Au kwa Kiingereza mnahitaji papo. Asante sana. Hili ni shati la kiaskofu na yeye anavaa. Askofu anakuwa hajaacha uchungaji wake, sio yote haya Hili hapa ndio. Hii sio zambarau nayo. Hii hapa ndio zambarau hii. Sawa eh? Hii hapa ndio zambarau hii. Hii ni rangi ya kiaskofu. Askofu naye pia hajaacha uchungaji wake. Ndani anavaa kola hii ya kichungaji, ndani ya hili shati anavaa. Kwa zile nguo nyingi mnazomuona askofu amevaa nje, ndani ana shati lililoonekana hivi. Sawa? Linaweza likawa la mikono mirefu au la mikono mifupi, lakini ndani anakuwa amevaa shati la namna hii. Hili shati linavalishwa kola kuonyesha kwamba mchungaji naye pia, askofu naye pia ni mchungaji. Amina. Naye pia ni mchungaji, hajaacha uchungaji kwa kuwa yeye ni askofu, hapana. Alafu utaona wachungaji wanavaa na hizi mishipi inafungwa kiunoni. Baadaye tutaangalia maandiko yanayozungumza hiyo, lakini pia wanavaa stora. Wanavaa hii inaitwaje hii? Inaitwa stora. Ananing'iniza juu ya joo lake, pale juu ya joo lake anaivaa hii juu ya joo lake. Inaitwa nini? Inaitwaje? Hebu mbona sikisikii sauti? Yes, inaitwa stola.
Maana yake nini?
Sio stora, ni stola. Eti Beti.
Stola.
Stola. Rala.
Elo.
Elo ni stola. Sawa eh? Kwa hii ni rangi ya nyekundu, ziko rangi mbalimbali.
Maana yake nini?
Ziko la stola ya kijani, iko stola nyeupe. You see hapa kuna nyekundu na nyeupe, iko stola nyeupe na iko stola tena ya zambarau. Zile pale umeziona, twendeni pale tuangalie, tugeukie upande ule, tugeukie upande ule tuangalie stola sasa. Tugeukie upande huu tuangalie stola. Hizi hapa stola iko nyeusi, iko kijani, iko nyekundu. Kule tuliiona stola nyekundu na nyeupe, lakini pia ziko za zambarau, sawa? Hizi ni stora mbalimbali na stora zote zimechorwa zile alama ambazo tunajifunza darasani, sawa eh? Mnaikumbuka hii alama? Ni alama ya nini? Ni alama ya utatu. Asanteni sana wanangu. Mnaikumbuka hii alama? Ni alama ya nini? Msalaba, si ndio eh? Hapa ndio kuna kazi kweli, lakini kuna alama hii mtakuwa mnaijua, hii iko ndani hapa. Mnaiona hii? Mmeiona eh? Labda hii stora inaweza kuwa sijui inavaliwa wakati wa mavuno kama mazao, lakini hii ni Kristo inavyoandikwa neno Kristo. Ni Kristo au ni Yesu? Ni Kristo inavyoandikwa kwa Kiebrania eh? Haya, sawa. Alafu hapa tumeona alama ya nini? Alfa na Omega. Alfa na Omega. Kwa hiyo hizi alama tunaziona, maana Yesu Kristo anatajwa kama ndio Alfa na Omega. Kwa Kiswahili mwanzo na mwisho. Sawa eh? Pia kanisa linatuwezesha kupata vitabu mbalimbali. Hii ni Biblia ambayo inakuwepo madhabahuni. Sawa eh? Hii inakuwepo madhabahuni kila wakati, kwa sababu kanisa linaongozwa na neno la Mungu. Kwa hiyo iko pale altareni kabisa, pale mbele pale inakuwaga imefunguliwa hivi, iko pale. Nafikiri kwenye madhabahu ya jengo la watoto ipo pia eh? Si ndio eh? Inakuwepo pale pamoja na msalaba. Hapa viko vitabu vya kumsifu Mungu, ziko tenzi za rohoni, ziko nyimbo za dini. Hichi kitabu ni cha Kisia, ni cha Kisia. Alafu hii ngazo ya Mrungu, hii ya Wapare, lakini nyimbo za Injili, alafu kuna ile kalenda. Hii ni ya muhimu sana. Sawa. Kalenda hii utakapokuwa umepata kipaimara baadaye, hata sasa unaweza kuitumia. Hii ni usaidizi wa masomo mbalimbali. Sawa eh? Ya kila siku. Sawa eh? Ni msaada wa masomo mbalimbali ya kila siku. Kwa hiyo hii kalenda inatumika kupata masomo ya kila siku, kila siku. Hamna cha Jumamosi wala Jumapili, kila siku somo limo kwenye kalenda. Lakini ndani ya hii kalenda kumewekwa miradi mbalimbali ya KKKT. Kanisa letu lina miradi mingi, dayosisi zake nyingi zina miradi mingi sana, miradi mbalimbali kwa kweli. Tuna miradi na tunafurahia na tunafungua mingine, na kama huu pia ni sehemu ya miradi ya kanisa. Bila shaka hili duka litakuwa limetajwa ndani ya nini? Ya hii kalenda. Tumwabudu Mungu Wetu ndio kitabu chetu cha nyimbo. Viko vitabu mbalimbali vya nyimbo, lakini sisi Waluteri tunatumia kitabu cha Tumwabudu Mungu Wetu. Mara nyingi unaona watu wamebeba kitabu kina rangi hizi, sawa eh? Ama kimewekwa cover kama hivi. Ili kukitunza kiweze kukaa muda mrefu, sawa eh?
Kiweze kudumu kikiwa smart. Na nafahamu Tiki anauza hivi vitabu. Nakumbuka sio? Viko vitabu hivi mbalimbali vinapatikana hapa katika duka letu la kanisa, duka la KKKT. Viko vitu vingine kama misalaba. Unaona kule kuna misalaba. Tugeukie pale tena tulipotoka. Kuna misalaba iko pale. Kuna misalaba iko hapa. Iko hii misalaba hapa. Huu ni mdogo dogo hivi, lakini kuna misalaba tena mingine mikubwa. Tunafahamu misalaba maana yake ni nini, lakini pia tunajua kuna vikapu. Vikapu kazi yake nini? Kutolea sadaka. Sawa kabisa, ni chombo cha madhabahuni cha kutolea nini? Sadaka. Kanisa letu lina utajiri mwingi. Lakini pia kuna hiki chombo tena, nifikiri ni kile cha dharura kile. Basi viko vitu vingi, na hizi ni candle holder. Sawa eh? Kwa ajili ya kuwekea nini? Mishumaa. Yes, unaweka mshumaa, ile magma, ule uji uji wa kwenye mishumaa unashukia hapo. Sawa eh? Alafu baadaye unausafisha vizuri, mambo yanaendelea. Kwa kifupi niwaambie, vitu vyote vilivyoko humu vingi kwa asilimia kubwa, karibia asilimia 96 ni vitu vya kiimani, vitu vya kanisani. Amina. Kwa hiyo mtu yeyote anaruhusiwa kuja kununua vitu hivi na kusoma. Kuna maandiko, Biblia na vitu vingine vingi, makava ya Biblia na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo mtu yeyote anaruhusiwa kuja kunini. Na vyote hivi viko hapa, hivi ni vichache vimewekwa sample. Hii hapa ni store. Ni store. Sijui kama tunaruhusiwa kuingia. Karibuni. Yeah. Hii hapa ni store. Unaona? Ingia, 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 ingia. Hii hapa ni store. Angalia tu, geuka huko. Vitabu. You see? Store kubwa. Mimi nimeshangaa. Hii ni kubwa sana. Kanisa letu ni tajiri eti. Si ndio?
Ndio.
Ina vitabu vingi. Tutavimaliza lini hivi?
Nimemaliza lini?
Tutavimaliza lini? Hatuwezi kuvimaliza leo wala kesho. Tununueni kwa wingi. Wasiokuwa na vitabu, mtakapokuwa mnabarikiwa mtaona mnapewa vitabu, lakini sasa hivi mnakuja na vitabu kwenye mafundisho. Vya nyimbo basi vinapatikana kwenye maboksi na Biblia na vitu vingine vingi. Haya ni chupa za kuwekea zile wine, haya ni mashati, hivi ni vikombe vile vya sakramenti vya CCB na mambo mengine mengi. Mungu awabariki sana. Tutaweza kutoka hapa.
Ziara yetu imeisha. Biblia hawasomaji wao.
Haya. Basi sasa mmoja aongoze sala kuwaombea wafanyakazi wa hapa.
Tutakuwa nimemaliza. Nipoze au? Nipoze.
Yeye ana mgonjwa anatakiwa nikamwone. Nitampigia. Na yeye anaongoza sala kuombea wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye makao makuu KKKT, na baba askofu ndio mkuu wa KKKT sasa hivi. Utafanya hiyo sala, utawaombea kuanzia baba.